Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kufanya sensa ya sita ya watu na makazi mwaka 2022 tangu kupata uhuru. Sensa hiyo itajumuisha taarifa za majengo yote nchini na matumizi yake pamoja na anwani za makazi. Serikali inatambua kuwa umuhimu wa sensa ya watu na makazi ndio chanzo cha msingi cha takwimu za kidemografia, takwimu za kijamii, takwimu za kiuchumi ambazo ni muhimu katika kutunga sera na maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Tofauti na sensa ya mwaka 2022 na zilizopita, sensa ya mwaka huu ni jumuishi kwa kuwa itafanyika pamoja na taarifa za majengo na anwani za makazi. Tutakuwa tuna madodoso ya aina nne katika sensa ya mwaka huu. Dodoso la kwanza litakuwa ni dodoso la msingi ambalo litatumika kuhoji kaya zote za kawaida. Dodoso la jamii litatumika kuhoji taarifa za huduma za kijamii katika eneo husika. Dodoso la tatu litakuwa ni dodoso la majengo ambalo litakusanya taarifa za majengo yote yaliyopo katika maeneo husika. Na dodoso la nne litakusanya taarifa za majengo, viwanja pamoja na anwani za makazi. Mafanikio makubwa ambayo tutayapata katika uwekaji huu wa postcodes, anwani za makazi, utapelekea kupata matokeo bora ya sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 2022. Mpaka kufikia tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2022, mkoa wetu wa Ruvuma ulikuwa umekwisha kamilisha zoezi la utengaji wa maeneo na tuna takriban maeneo ya kuhesabia 4216 katika mkoa wetu wa Ruvuma.